Nitaomba kuishauri serikali tuangalie, tuje na mpango kabambe wa kuhakikisha tunaandaa special motisha, tutoe motisha ya makusudi kwa hawa watumishi ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu, maeneo ya visiwa, maeneo ya delta na maeneo ya kule ndani ndani, remoteness ama interior. Serikali ikitoa motisha kwa watumishi wetu hawa, tutawafanya wavutiwe kubaki katika hayo maeneo, lakini sambamba na hilo kutoa huduma iliyokuwa bora. Na Mheshimiwa Spika, haikubaliki watumishi wa sekta ya afya Kinondoni na watumishi wa sekta ya afya Ilala na wale watumishi wa sekta ya afya kule Jibondo Mafia ama wale wanaotoka kule Delta Kibiti, wote kulipwa sawasawa. Mheshimiwa Spika, hiyo siyo sawasawa. Tena tunaambiwa kwa hao watumishi waliokuwa Kinondoni na Ilala wenyewe wana motisha ya overtime kwa kuwa wanaona wagonjwa wengi, lakini tumewafikiria hao wanaotoka humo pembezoni, ile usafiri mpaka kufika huku mjini kupata zile huduma za kijamii, wanapanda kivuko wanashuka, wanapanda bodaboda wanashuka, wanapanda magari wanashuka, na bado wanatembea umbali mrefu. Mishahara yao yote inaishia kwenye nauli. Kwa hiyo serikali, kama ambavyo busara na taratibu mliotumia kuwaongeza watumishi wa mijini kwa kuwa wanaona wagonjwa wengi, busara hiyo hiyo itumike kwa watumishi ambao wanatoka kwenye visiwa, kwenye delta na maeneo ya remoteness area. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, imezungumzwa hapa na Mheshimiwa Daktari kule TEA kuhusiana na masuala mazima ya ukeketaji. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nitaomba niseme jambo moja. Wanaume wa nchi hii wanapenda sana kujadili mpira na wanapenda sana kujadili siasa kuliko ambavyo wangeweza kujadili masuala ya kuhamasishwa kwenda kupima virusi vya ukimwi. Yaani ukiwakuta kwenye majadala ya mpira, mjadala wa ukewenza pamoja na mjadala wa masuala mazima haya ya siasa, wangetumia effort hiyo kuhamasishana kwenda kupima virusi vya ukimwi, leo hii tungesaidia wakina mama. Maana wanaume hawa kwenda kupima ukimwi wanasubiri mwanamke ashike ujauzito akapime ndio wao wapate majibu yao. Na wakati kila mtu ana immunity zake, kila mtu ana kinga zake. Kwa hiyo nataka niwaombe sana kaka zangu, baba zangu, marafiki zangu, ile nguvu mnayotumia kujadili Simba na Yanga, ile nguvu mnayotumia kujadili siasa na ile nguvu mnayotumia kujadili ukewenza, ihamisheni, ipelekeni kwenye masuala ya kupima ukimwi na virusi vya ukimwi. Lakini tena Mheshimiwa
Mheshimiwa, taarifa.
Spika,
Taarifa.
amezungumza kule Dr. Tea kuhusiana.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, bado niko hapo hapo kwa wanaume wa nchi hii kwamba Mheshimiwa Spika, tumezungumza ama tumeambiwa swala zima ya madhara ya ukeketaji, lakini wanaume hawa ndio watu wa kutusaidia sisi. Lakini wanaume hawa wakisema kwamba hao waliokeketwa hatawaoa, sina shaka itakuwa ni njia, itakuwa ni mwarobaini wa kusaidia kupunguza ukeketaji.